Ya mtazamaji na msikilizaji, ebane subscribe na kukomenti. Taifa Star Tanzania kwa mara nyingine wanatinga AFCON. AFCON Ivory Coast wanakwenda kucheza mashindano ya AFCON Ivory Coast. Ebani Tanzania wametoka nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 8 kwa sare ya wao na Algeria imewafanya kwenda kucheza AFCON. Mwaka huu walikuwa wamejiseti vizuri. Nikikwambia kwamba kitu kimoja ni kwamba manufaa makubwa ya Tanzania ambayo atakwenda kuyasahau ni kutoka kwa Kibu Denis. Dogo huyo amekuwa na kasi kubwa na huyu ni mchezaji ambaye ni ghali na mwenye mvuto zaidi. Kibu Denis kwenye kikosi cha Tanzania anakuwa na manufaa makubwa, na ukiangalia mvutano mkubwa na maandalizi mazuri ambao Tanzania wamekwenda kuyafanya leo, Taifa Star wameonyesha headline nzuri na maandalizi mazuri pale tu walipokubali kuita vijana wadogo wadogo, wakiwa wamechukua baadhi ya wakongwe kama vile Samatta na Msuva. Lakini kitu kimoja usikisahau ni kwamba tumeangalia Novatus akiwemo vile vile Kibu Denis kapata nafasi akiwemo na washambuliaji wengine. Leo hii imekwenda kuonyesha kwamba timu ni nzuri na Simon Msuva, na hapa kuna maandalizi ambayo wamekubalika kwamba kweli Taifa Star wanaweza kufanya chochote kile. Na Mama Samia kulikuwa kuna mpunga mkubwa sana ambao ulikuwa umetolewa milioni 500 kwa wachezaji wakiwa wamefanikisha timu yao kufuzu. Ebani, Uganda amebaki pale tu alikwenda amebaki na pointi zake 7, huku sisi kama vile Taifa Star tukiwa tumefuzu na pointi 8, huku Algeria wakiwa na pointi 16, lakini tumeingia Ivory Coast. AFCON ya mwaka huu 2023 tumekwenda kutimba na kuingia katika viwanja vya Ivory Coast huko kwa kina Didier Drogba na kina Yaya Toure. Ebani, Taifa Star sio mchezo. Kibu Denis aliweza kuonyesha kiwango bora na kiwango safi na kuonyesha kwamba yeye bado ni kijana ambaye anaweza na akawa msaada mkubwa katika timu ya taifa ya taifa. Kwa mara ya kwanza Kibu Denis anakwenda kuicheza.